Bana, nipe picha moja hapa na Aziz. Picha moja.
My big friend Zaolo.
Yes, I'm coming.
I'm happy.
Okay.
You have to bring the phone for me and my wife now.
No problem. Tomorrow. Okay?
Thank you, thank you very much.
Oh.
Congratulations, bro. Thank you so much.
Uncle, uncle, uncle,
Uncle. How are you? Ah, I'm happy. Me, I'm going there and then I'm going straight for I have game tomorrow. Yeah, I'm going to game. But I'm going home there. Now, yes, I'm going home. Yes.
Kiongozi.
Inshallah jambo limeenda, jambo la kheri limesha. Ah, wallahi kheri, jambo la kheri ni la kheri. Na tupo. Sheikh, wewe unaingia humu? Yuko wapi? Sheikh, humu kuna nafasi ya kata anaingia humu. Sawa, ngoja.
Kidogo dakika mbili.
Montana. Njoo.
Basi bangu piga picha na engineer hapa moja tu.
Umetisha bwana. Katisha jamaa kumachia engineer.
Uncle engineer. Huyu hapa
Ngoja ingie, ngoja ingie muda. Tutaongea baada ya shughuli.
Uko vizuri.
Nipeni nafasi kwanza. Ngoja ngoja.
Neno kidogo tu engineer.
Taongea.
Kidogo tu neno kidogo engineer.
Funga kio.
MWIJAKU, MWIJAKU, MWIJAKU. MWIJAKU.
Tajiri kashaingia basi.
Sikia MWIJAKU tuzungumze kidogo.
Tukutane. Sio mama yake mzazi.
Ni nani?
Yule ni nani?
Sio mama yake mzazi.
Ni nani yule? Ni nani?
Yule ni nani MWIJAKU?
Nisikize, kuna mama mlezi AZIZ KI, naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana hiyo sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi,
Unahisi kwa nini pengine
Ni nani sasa yule?
ni walezi.
imekuwa hivyo?
Na unahisi nani ni kwa nini ametumwa na mtu
Unahisi kwa nini kwa hivyo?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi.
ama? Naam.
Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri.
Kweli MWIJAKU, kweli. Umepoa.
Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masihara.
Hala.
Yule si mama yake mzazi, tuweke heshima.
Ngoja tulieni basi. Bwana harusi amechukuliaje ile comment?
Baada ya kuona ile post.
Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu. Waombee dua wazazi wako, kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri. Wazazi wako huko walipo akhera, Mungu atawafungulia kwa hicho ulichokifanya.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza ni baada ya kuona ile posti.
Azungumze nini? Wamekaa amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani tu.
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake AZIZ KI hawapo, hawajaonekana kwenye shughuli.
Ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hili?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichoposti.
Lakini MWIJAKU sema kimoja kati ya vingi ambavyo nataka
Msitake niseme mengi.
Yapi MWIJAKU?
Unajua mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua hilo?
kuvizungumza.
Mama yupi unamzungumzia?
Yule ambaye mnasema.
Yes, kutokea Mbweni na hapa ni msikitini ambapo ndoa ya AZIZ KI na Hamisa Mobetto imefungwa hapa, na unavyoona magari ya kifahari yakiwa yamepaki hapo kuchukua watu, na hizi ni G-Wagon Mercedes kama unavyoziona.
Kwa hiyo sijajua bado.